Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Tunazungumza hapa kuhusiana na namna ya kujikinga na sumu hususan katika maeneo ya nyumbani tukiwa tumezingirwa na mambo mbalimbali. Ni muhimu pia kufahamu vitu ambavyo vinatuzunguka, usalama upo kwa kiasi gani, lakini kumekuwa pia na matukio ya baadhi ya vyakula kuwekewa katazo ama kwa namna moja ama nyingine kuwekewa hasa msisitizo kuwa makini kabla ya kuvitumia, kujihakikishia pia kunakuwa hakuna hali hiyo ya sumu ndani ya vyakula hivyo. Tujikumbushe kile ambacho kilitokea katika moja ya mkoa, lakini pale ambapo taarifa hiyo itakuwa tayari tutaiona hapo, lakini ni miongoni mwa mambo mengi pia ambayo tutajadili hapa, na tuko hapa na Yohana Goshashy ambaye ni msimamizi kutoka kituo cha kudhibiti matukio ya sumu, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Karibu sana Yohana.
Asante sana.
Naam, na tutapata pia kujikumbusha kile ambacho kilitokea katika moja ya kati ya mikoa, lakini kwa sasa tuanze kwa kufahamu kuhusiana na nini hasa kisababishi cha kuwa na matukio haya ya sumu hasa maeneo ya majumbani.
Matukio ya sumu. Matukio ya sumu katika maeneo ya majumbani yanasababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo ama vyakula tunavyokula ama bidhaa tunazotumia katika mazingira yetu ya nyumbani ama wadudu au wanyama wanaokuwa jirani na mazingira tunayoyaishi. Kwa hiyo inaweza kawa ni sababu ya matukio haya ya sumu. Ikiwa mmoja anaishi katika mazingira ambayo sio masafi na yanapelekea kwamba kuwezesha uwepo wa vichaka, majani, utakuta kwamba walau matukio ya kung'atwa na nyoka ni rahisi zaidi kutokea kwa mtu huyo. Lakini majumbani pia tunajua kwamba ili kujikinga na wadudu au wanyama waharibifu, tunaweza tukawa tunatumia bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuwazuia hao wanyama au kwa ajili ya kusafisha mazingira yetu tunayoishi. Kwa utakuta kuna kemikali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutakasa au kusafishia majumbani, ni chanzo kimojawapo cha matukio haya ya sumu. Lakini pia katika mazingira yetu ya nyumbani, unaweza kukuta kwamba kwa wale ambao wenzetu walioko vijijini wanajishughulisha na shughuli za kilimo, na kama wanajishughulisha na shughuli za kilimo, maana yake pia kule nako wanakutana na visumbufu, na ili waweze kuvidhibiti utakuta kwamba wanazo kemikali ambazo wanazitumia ambazo tunaita kwa Kiswahili viuatilifu. Wanavitumia kwa ajili ya kuua visumbufu huko mashambani, lakini watavihifadhi wapi? Watahifadhi katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo katika kuwa katika hiyo hali, basi itapelekea kwamba au kwa bahati mbaya na wakati mwingine kwa makusudi mtu akakumbana na tukio hilo la sumu. Kwa bahati mbaya ni pale kwamba mtu unakuta hajafuata kanuni bora za uhifadhi wa kemikali husika.
Uhifadhi.
Kunakuta mtu kahifadhi hiyo kemikali husika au kiuatilifu karibu na sehemu ambapo yeye kahifadhi vyakula vyake. Kwa bahati mbaya vinaweza vikaingia kwenye chakula au inategemea pia na tabia ya hicho kiuatilifu. Kinaweza kikaa na tabia ambayo kinaweza kumezwa na chakula fulani bila kutarajia. Kwa hiyo kinakuwa taratibu, yeye anaona ameweka mbali, lakini kumbe kinaingia kwenye chakula chake bila yeye kuona kwa macho. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta atakapokuja kukitumia kile chakula, basi anakumbana na tukio hilo la sumu.
Kujua sumu. Kwenye level ya familia ni miongoni mwa matukio ambayo katika siku za hivi karibuni imekuwa ikitokea sana na tumekuwa tukishuhudia, unakuta sehemu fulani familia moja pengine watoto wawili watatu wamefariki, ama watu wa familia moja idadi inakuwa kubwa kidogo wamefariki baada ya kula sumu.
Yeah.
Matukio yamekuwa ni mengi. Mfano mzuri ni tukio hili ambalo lilitokea siku chache zilizopita. Hebu tujikumbushe hali ilivyokuwa wakati tukigusia mjadala huu wa changamoto na madhara ya sumu hasa kwenye level ya familia.
Hapa ni nyumbani kwa mzee Zuberi Msabah, ikiwa ni kati ya familia zenye simanzi kwa kukumbwa na vifo baada ya kula uyoga.
Nilikuwa nimetoka shuleni kuchukua ripoti za watoto, nikakutana na huyo mama na uyoga, nikawauliza uyoga huu mzuri, wakasema kwamba na sisi tunanunua kwa huyu mama, uyoga huu ni mzuri sana. Ndio nikawa nimenunua. Nilivyonunua kesho yake usiku nikaja nikaupika. Nilivyoupika Saa 7 ndo ikawa nani heka heka. Mtoto mdogo alianza kushikwa, akatapika, akaharisha, akawa hoi, na wa pili akaanza kesho hiyo asubuhi akatapika, akawa hoi. Mwingine alikuwa ameenda nani matuition, kusoma tuition, alitolewa huko na wanafunzi, hali yake inakuwa mbaya, alikuwa anaharisha na kutapika, walimleta huko ana hali mbaya.
Mbali na vifo viwili, watu wengine 7 wanaendelea kupatiwa matibabu.
Watoto wake kweli walikula uyoga, lakini sasa madhara yaliyotokea yani ni kiasi kwamba watoto wote walikuwa wanatapika. Msaada wa kwanza tuliwapa maziwa, lakini ilishindikana. Baadhi yao huyu Tom ndo tukampeleka Buzuruga. Tulipompeleka hospitali ya Buzuruga aliongezewa dripu, lakini hali iligoma. Baadaye wakamhamishia Sekou Toure.
Baada ya kuongea na ile familia, wanasema wale wengine walikataa kula ule uyoga. Kwa hiyo walikula bibi na mjukuu wake, na ndio hilo tatizo likatokea hapo.
Ni taarifa iliyothibitishwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza, ambao kwa sasa wanamsaka aliyeuza uyoga huo.
Vifo vya watu wawili ambavyo vimetokana na watu hao kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Chakula hicho ni mboga aina ya uyoga. Imedaiwa kwamba watu hao walikwenda kununua hiyo mboga katika magenge yaliyoko jirani na makazi wanayoishi kutoka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa akiuza uyoga, ambaye hata hivyo walikuwa wamezoea kununua uyoga kwenye eneo hilo na kutoka kwake. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta huyo mtu ambaye ameuza huyo uyoga aweze kuhojiwa ili tujue huyo uyoga ameupata wapi ambao ameuzia watu na kuleta madhara.
Watu 7 waliolazwa wanaendelea vyema na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Naam, ni moja kati ya matukio ambayo yaliathiri ngazi ya familia kule Mwanza. Kwa hivi karibuni, ukiachana na tukio hilo, kumbuka kuna matukio mengi sana. Mtoto fulani amekunywa sumu bahati mbaya pasina kujua, watoto wamevamia viuatilifu vya mzazi wakati fulani ilitokea, mzazi ameweka viuatilifu ndani wakanywa, kumbe ni sumu, wakafariki dunia. Kiuhalisia ni kwamba kwenye ngazi ya familia bado kuna hatari ya watu kupata changamoto hizi za sumu. Kwanza pengine mazingira yanaweza kusababisha hivi ni yepi?
Hasa katika chakula kama hii ambayo tumeelezwa.
Nilidokeza awali kwamba chakula kama chakula kwanza hakina sumu. Kwenye sayansi ya chakula kuna usemi unasema hivi, wewe Kennedy, tukikuangalia ni kile ulichokula, you are what you eat. Yani kile unachokula ndio muonekano wako.
Ndo wewe.
Sasa swali linalofuata ni kwamba ni kwa kiasi gani wewe mlaji unawajibika kwa usalama wa chakula husika, kwamba tabia ambayo tumejijengea ni ya kuchukulia vitu kwa urahisi sana, kutokujali, ndio mazingira yanayopelekea unakuta matukio mengi ya sumu yanatokea. Sasa ubaya wa sumu ni kwamba sumu huwa inategemeana na kwanza aina yenyewe, halafu kiwango kilichomwingia mtu, halafu hali ya kiafya ya huyo aliyekumbana na sumu husika. Sasa nikirejea kwenye swali kwamba ni nini kinachopelekea hiyo, hayo mazingira ndio yanayopelekea madhara kuwa makubwa, kwa sababu kwenye familia uelewe ni mchanganyiko. Kwenye familia kuna watu vijana, kuna wazee, kuna watoto, kuna wajawazito. Madhara ya sumu huwa yanatofautiana kulingana na hali ya mtu kwa jinsi ambavyo nimetaja katika makundi husika. Kumbe sasa ikitokea kwa bahati mbaya kwamba sumu imeingia kwa bahati mbaya ama imo kwenye chakula husika. Kwa maana gani nasema imo kwenye chakula husika? Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vyenyewe vina kemikali sumu
Vyenyewe kama vyenyewe.
ina kemikali sumu inazalishwa katika hivyo vyakula. Kwa hiyo kuna namna ya kuvihifadhi na namna ya process, kuviandaa kuna kupelekea isiwepo.
Andaa pengine.
Kwa mfano utachukulia kuna mihogo. Kuna baadhi ya mihogo inakuwa na sumu ya cyanide.
Lakini hiyo aina ya sumu haiwezi kuleta madhara kwa mlaji, kwa sababu mlaji anakuwa anaiandaa na ile sumu inapotea, anapokuja kulingana na kile chakula, kukutana na kile chakula kinakuwa hakina. Hii ni kutokana na tabia ya baadhi ya mbegu za mihogo kuwa na hiyo sumu kwa asili. Lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo kwa asili havina sumu, isipokuwa inaweza ikawa imeingia kwa bahati mbaya, yani kwa contaminate. Sasa hizo za namna hiyo ndo zile ambazo zinaleta madhara makubwa, kwa sababu kama nilivyosema, wewe umeweka kiatilifu karibu na unapohifadhi vyakula. Kwa bahati mbaya kitaingia pale. Kama tukio tulitoka kuliona, huyu mama ameenda kununua uyoga, lakini kwa jinsi gani yeye mwenyewe anaufahamu kuhusu uyoga ambao ni wa kuliwa na uyoga ambao sio wa kuliwa?
Hicho anachokienda kununua.
Kwa sababu kitu ambacho wananchi wengi wanatakiwa kufahamu ni kwamba duniani kuna zaidi ya makundi spishi zaidi ya 1000 za uyoga.
Spishi kibao.
Lakini bahati mbaya kuhusiana na hilo ni kwamba ni chache sana ambazo zinalika, chache mno, yani ile ambayo ni edible ni chache mno kwa ukweli. Kwa hiyo ina maana inahitaji uwe na ule ufahamu wa kujua ipi inayolika na ipi ambayo hailiki kwa zile ambazo ziko za asili.
Hailiki.
Uzetu ambao tuko mjini kidogo kuna unafuu, kwa sababu utakuta aghalabu watanunua kwenye supermarket ambapo yule anayeenda kule kununua kuna udhibiti. Lakini kwenye masoko yetu ambayo ni mwananchi anatoka na chakula chake nyumbani, anaenda kuuza pale kujipatia fedha, anachukua anaenda pale anauza. Lakini pia kuna utaratibu bahati nzuri ambao umewekwa na serikali kwamba hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kuuza chakula holela kwa umma. Kwa hiyo ukienda katika masoko kuna utaratibu mdogo mdogo wa watu kufuatilia, hata anayeuza kitumbua afahamike na apewe elimu ile ya afya, kujua ni kwa mazingira yapi mazuri na masafi yaandae ili kuweza kuepukana na hiyo. Kwa hiyo tukijua hizo kanuni za usalama za uandaaji wa vyakula na tukazizingatia na tukajua kwamba tunanunua vyakula ambavyo asili yake na jinsi kilivyotengenezwa tunafahamu, tutakuwa tunaepuka haya matukio mengi na kuzingatia maelekezo mbalimbali tunayopewa na wataalamu wa afya na ikiwepo pia na wataalamu kutoka kwenye kituo cha kudhibiti matukio ya sumu. Lakini kama tukiwa tunapuuza, basi unaona madhara yanakuwa makubwa zaidi.
Kwa makubwa. Watu wamekuwa wakikalilishana au tumekuwa tukikalilishana niseme.
Yeah. Naam.
Bana, ni maneno tunasikia vijiweni, Bana, mtu bana ukuta mtu amepata changamoto ya sumu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Ndio.
Na hii ama huduma ya kwanza ambayo mtu anaipata mara nyingi ndio huwa pia inaamua ama ina determine kupunguza ile tatizo au kuongeza zaidi kwa sababu ya uelewa yule anayelifanya.
Yeah. Kupunguza tatizo au kuliongeza. Yeah, ni kweli. Ni sahihi.
Majumbani mwetu tunaishi na vitu vingi sana ambavyo vingine vinaweza kuwa na viambata vya sumu pasi na kujua. Pengine unapohisi ama unapoona dalili za mtu ambaye anahisiwa kama amekunywa sumu, unatakiwa ufanye nini kwa faida ya mtazamaji?
Ni kweli. Kwa faida ya mtazamaji, kabla ya siku za nyuma hatukuwa na kitu kinachoitwa vituo vya kudhibiti matukio ya sumu. Sisi kituo chetu cha kudhibiti matukio ya sumu, kazi yetu ni utoaji wa taarifa, ambao taarifa tunazozitoa sisi zinamsaidia mwananchi wa kawaida, lakini pia zinawasaidia wale wanaofanya tiba ili kuweza kufanya tiba sahihi. Kwa hiyo kwa mwananchi tunawapa mwongozo wa kutoa huduma ya kwanza ambayo iko sahihi, kwa sababu hata hapo umesikia mama anasema kitu cha kwanza alichokifanya ni kumpa maziwa. Sasa inategemeana na tabia za sumu. Kwa mfano, baadhi ya uyoga unakuwa na sumu ambazo zinaathiri mfumo wa fahamu. Kwa hiyo hata ukimpa yale maziwa hayataipunguza ile sumu. Kwa hiyo itaendelea kuwepo.
Hawezi kuondoa.
Kwa hiyo utampa, utadhani kwamba ni sahihi, alafu wakati ule utabaki ukisubiri, lakini kumbe kwenye sumu huwa inafanya kazi kutokana na wakati. Wakati unavyozidi kupotea ndio unavyokuwa kwenye hatari zaidi ya kupoteza maisha.
Chelewa zaidi
Kwa hiyo kwamba ukipiga simu kwenye kituo cha kudhibiti matukio ya sumu, maana yake utashauriwa kwamba walau unaenda katika kituo cha huduma ya afya ili ukifika kule iweze kusaidia. Lakini kwa mfano kupeana maziwa inategemeana. Kuna baadhi ya sumu kwa mfano umeimeza, kwa wale ambao kwa mfano labda tukio la sumu ambapo kwa bahati mbaya mtu ameamua kutoa uhai, maana hayo yanatokea.
uhai wake.
Sasa ikitokea ni mtu alikuwa ametaka kujitoa uhai na amemeza sumu ambayo iko katika hali ya ugumu na unakunywa maziwa, badala ya kupelekea kwamba imsaidie Makali ya sumu yapungue, inaweza ikarahisisha ile sumu kuyeyuka na kutembea kwa uzuri zaidi kwenye damu na hivyo kwenda kuathiri viungo vingine vya mwili, na utakuta kwamba umerahisisha hali ya ugumu.
Sumu ya ugumu ulikuwa una maana gani? Ama ambayo ipo katika hali ya bisi kama labda kidonge au nini,
Ugumu, kuna ya ugumu tunasogelea, kuna kitu kiko katika hali ya ugumu, kingine kiko katika hali ya bisi, kingine kiko katika hali ya kumiminika, au kingine katika hali ya hewa, si ndio? Kwa hiyo tunaongelea kitu ambacho ni kigumu. Kinapokuwa kiko kigumu, maana yake kuyeyuka kwake mpaka kitembee kwenye sehemu mbalimbali za mwili ni polepole.
kinachukua muda.
Kwa hiyo huo muda tu, kama tumeshagundua tatizo, maana yake tutapata nafasi ya kumuokoa. Lakini kama wewe umempa kimiminika, maana yake unarahisisha uyeyushaji wake na kitakimbia haraka kwenda sehemu zingine za mwili.
Kwa kifupi, si kila tukio la sumu dawa yake ni maziwa.
Lazima tumpe maziwa, si lazima. Kwa hiyo cha msingi sio lazima, yani ndio ninachomaanisha. Kwa hiyo cha msingi ni kupiga simu kwenye kituo cha kudhibiti matukio ya sumu, na bahati nzuri simu zetu ni za bure, zishalipiwa na mamlaka, kuwezesha mtu apate taarifa sahihi wakati wa tukio, badala ya kuwa na ule kusema kwamba labda simu yake haina salio. Kwa hiyo hilo ni la msingi. La pili zaidi ni kufuata zile kanuni bora za uandaaji wa vyakula kwa mfano. Maana yake pia ukiachana na hilo, ipo jingine ambalo limetokea kipindi hiki cha karibuni, ni sumu iliyosababishwa pia na unywaji wa pombe kupindukia. Ilitokea Sumbawanga, yes, nafikiri tarehe 25.
Kupita kiasi.
Ili ilikuwa tarehe 11 ile kutoka kuonyesha la Mwanza ilikuwa tarehe 11, lakini tarehe 25 ilikuwa kule Sumbawanga. Unakuta yote ile pia ni wananchi kutokufahamu hizi sumu zingine. Kwa kufuata hiyo ya pombe inaokolewa, ukiwahi hospitali mtu anapata tiba sahihi na anapona. Lakini na kuzingatia kwamba kujua pia unywaji wa kupindukia unaweza kusababisha sumu, na hiyo sumu inaweza ikapelekea kuondoa maisha yako kwa urahisi. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wananchi kwamba watumie kituo cha kudhibiti matukio ya sumu kupata taarifa na elimu ambayo inaweza kuepusha na matukio mbalimbali. Na sisi muda wote tunafanya kazi ya kuwasikiliza kwa masaa 24.
Na hii namba ni ipi?
Namba hiyo ni 0800 11 2031.
Namba urudie.
Ni 0800 11 2031.
38 31.
31. Yeah.
Sawa sana, hii namba iko masaa yote na ni bure, mtu anaweza akapiga akapata taarifa pia sahihi.
Akapiga, ni kweli. Ndio.
Haya, wakati tunaendelea na huo mjadala, mwenzetu Jafari Mponda yupo mtaani huko anatazama uelewa wa wananchi kuhusiana na matukio haya ya sumu.
Huwa wananchi.
Wakati huo pia tuungane naye tusikie wananchi uelewa wao uko vipi, lakini pia tutakuwa na mtaalamu hapa atatupitisha kwenye kile ambacho wanakizungumza wananchi na kitaalamu imekaa vipi. Karibu sana Jeff, tuambie uko wapi na wananchi wanazungumza nini hapo?
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni katika maeneo ya Mburahati Mianzini hapa Dar es Salaam ndipo nilipo, na kubwa zaidi kuweza kuzungumza na wananchi au wakazi wa maeneo haya ya Mianzini hapa, wao ni kwa namna gani wanajikinga na sumu majumbani. Naam, habari yako bwana?
Salama.
Ndio, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Juma Sabu.
Naam, Bwana Juma, wewe kwa upande wako hebu niambie ni vipi unajikinga na sumu nyumbani?
Kujikinga na sumu za majumbani hususan za wadudu, cha kwanza kufuata maelekezo ya matumizi ya hizi dawa. Pili, wewe mwenyewe kama mwanadamu unaishi katika nyumba unajua tahadhari gani uitumie. Kwa mfano kuweka mbali na watoto, kwa mfano dawa za nani za kuchoma za mbu au za kupulizia. Unapulizia lazima utoke nje na watoto wako wote mnakaa nje, baada ya nusu saa au saa moja ndio mnaingia. Alafu baadaye ile mikebe ambayo unaitumia unahakikisha unaitupa sehemu salama ili isiwe madhara kwa watoto. Pili, kuna dawa, kuna kwa mfano sumu za panya hizi. Unapotaka kuweka sumu za panya katika nyumba, lazima kwanza uwe tahadhari na watoto. Uhakikishe unaweka sehemu salama ambapo haitatokea madhara kwa mtu yoyote ambaye anaishi ndani ya nyumba ile au mgeni atakayekuja katika nyumba ile.
Ikatokea mfano sasa, kwa bahati mbaya mtoto amedhurika kutokana labda na kunywa ile sumu, unafanyaje?
Kwa bahati mbaya mtoto anapokuwa kwa sumu, maelekezo tunapata mara kwa mara kumwahi kwanza kumpatia maziwa mabichi, alafu kumfikisha kituo cha afya kwa ajili ya huduma zaidi.
Haya, anko vipi?
Safi bwana.
Mambo zaidi?
Safi kabisa.
Jina lako bwana?
Naitwa Yusufu bwana.
Yusufu nani bwana?
Yusufu Mohamed bwana.
Ndio, Yusufu, kwa upande wako tunajikinga vipi na sumu nyumbani?
Mimi najua kujikinga na sumu nyumbani. Hapo nilipokuwa nimetega sumu zangu za panya, kwamba nimeweka chakula vizuri, sehemu zangu zote nilizotega, kufunika ndoo za maji vizuri, vyombo vyangu kuweka sawa, ili kuweka mazingira mazuri ambayo najua kwamba hapa asubuhi niweze kuamka mapema niweze kuzikutoa.
Kutoa vitu vyangu kabla watoto hawajawahi kuamka na mapema.
Sawa sawa. Na pengine ikatokea labda mtoto ameumwa na nge mfano.
Naam.
Tutachukua hatua zipi?
Nge kama nge, sisi kwa misingi ya Kiswahili watu wakaambia ukimpata mke, ukimwona ule nge mwenyewe unamkamata, unamuua, kumsaga saga, tunabandika hizo mambo ya Kiswahili tunaweka kwenye ule mwili wake, tunaweka kwenye nani pale alipouma pale. Kisha hapo tunaweza kumpeleka hospitalini kuangalia kama hali itakuwa mbaya zaidi, tunampeleka na hospitalini.
Hiyo ni huduma ya kwanza hiyo.
Huduma ya kwanza hiyo. Naam.
Haya, wakazi wa Mianzini, haya ndiyo ambayo basi wanatujuza kwayo hapa. Anti, vipi? Mambo yanakwenda? Vitumbua vinasemaje hapa? Viko fresh. Kwa upande wako wewe unajikinga vipi na sumu nyumbani? Tukianza na jina lako. Haya, uko vizuri eh? Haya, tunaendelea kuzungumza na wenyeji wetu hapa Mianzini. Dada, habari? Jina lako nani?
Fatma Omari.
Fatma, una watoto?
Ndiyo, nao wawili.
Okay, kwa upande wako Fatma, niambie unajikinga vipi na sumu nyumbani?
Sumu kama sumu ni hatari, na tahadhari yake, mtoto akitokea amedhurika, kwanza hatua ya kwanza unampa maziwa kama endapo ameila, na pale ambapo labda kama ni hewa, kama hivyo kuchoma sumu ya mbu, na kupo tupo nje, au akidhurika kwa ndani unamtoa nje ili apate hewa safi.
Ndio. Kwa ukishasoma dawa yako ya mbu ile, unafunga milango yako unakuwa nje.
Ndio, ndio.
Ndivyo tunavyojikinga hivi. Okay. Wana Mianzini, hivyo ndivyo ambavyo wanajikinga na sumu katika nyumba zetu. Tunaendelea kuzungumza na wakazi wa Mianzini tuone ni kwa namna gani na mbu na sumu nyingine kwa ujumla, nge, nyoka, yote wao ni wakazi wa maeneo haya, watatuambia kwa sababu ndiyo maisha yetu sisi binadamu kama binadamu. Jamani, habari zenu hapa? Mambo yanakwenda? Naam, bibi shikamoo.
Jambo.
Bibi nani? Bibi nani huyo?
Bibi Aishi.
Bibi Aishi. Na tunakula vitumbua hapa. Okay, Bibi Aishi bwana, wewe umekula chumvi. Hem, niambie, kwa zile sumu ambazo inatokea sasa katika nyumba zetu huku watoto au hata mtu mzima amedhurika kwa sumu, kinga vipi?
Kujikinga kwake kama vile ukimuona mtoto anakula sumu, ibidi uchangamkie maziwa haraka sana. Unaenda nunua maziwa, unampa kwanza huduma ya kwanza ya kumpoza sumu. Baada ya hapo, unamchukua mtoto unamkimbizia hospitali ukapate msaada zaidi.
Okay. Kuna zile sumu nyingine mfano labda za wadudu wakali kama vile nyoka.
Nyoka ziko special za wakubwa wanaijua. Ikiwepo unaenda unamfuata mzee anaijua, anakuletea dawa, anambandika pale pale kwenye kidonda mpaka anavuta sumu yote.
Asante sana. Ni uelewa wa wakazi wa Mianzini hapa wakati huu kukiwa kumekusha na shughuli mbalimbali zikiendelea. Anti, vipi? Miogo inakwenda?
Ndo kama hivyo, mvua inanyesha, hamna biashara,
Ah, bwana, iwezekani, watu lazima wale pamoja na mvua. Unaitwa nani?
wateja wapo. Naitwa Adelina.
Adeline. Hebu niambie kwa upande wako unajikinga vipi na sumu kule nyumbani?
Sumu ya nini?
Kwa ujumla yani sumu za aina yoyote ile.
Maziwa.
Hasa mfano kwenye chakula chako unatuandalia miogo hapa, unahakikisha vipi kwamba chakula chako kinakuwa safi na hakina sumu yoyote ile?
Sina kiandakiwa safi,
Adelina. Haya basi, kamera yangu ile kidogo tunaendelea.
nakiandaa kwenye mazingira safi kama hivi.
Unahakikisha akiambatani na sumu. Okay. Na kule nyumbani?
Na kule nyumbani naye hivyo hivyo. Na kinga naye vizuri kwa ngoja kwanza.
Sawa sawa kabisa. Basi ni hivyo wakazi wa Mianzini hapa kwa uchache wao wameweza kutupitisha katika uelewa wao kwa namna ambavyo wanajikinga na sumu katika nyumba zao. Lakini kabla sijaondoka, upo mfano dhahiri ambao uliweza kutokea kwangu binafsi. Pengine wataalamu waweze kuambia njia hii iliyotumika nayo ni sahihi. Wakati niko mdogo mdogo hivi nilikuwa nacheza zile tulatula zile, narusha juu ya bati, ikirudi hivi ikapasuka, yale maji ya tulatula yakaingia jichoni. Jicho nikaona linavimba, linauma sana na likaanza kubadilika. Huu weupe unakuja zaidi ndani, cheusi kinarudi ndani zaidi, na nilikuwa napata maumivu sana. Akatokea mama mmoja Akanikamulia kwenye jicho langu maziwa ya mtoto alikuwa akinyonyesha. Sekunde 15 tu nikaona hali ni shwari na haijatokea tena hali ile. Labda wataalamu watuambie, na sumu za namna hii, tiba hizi ambazo tunazipata ni sahihi na nini kifanyike? Kenneth na Hilda Foya kwa muendelezo wa mada hii hapo studio.
Sasa kwa sababu umemaliza mwenyewe Jafari Mponda umemaliza mwenyewe na umetupa swali moja kwa moja.
Naam, asante sana Jafari Mponda.
Wakati mtaalamu wetu hapa anazungumzia yale aliyoyasikia kutoka kwa watazamaji.
Na uelewa huu ambao umeuona.
Yes, atagusia pia na la Jafari.
Labda nianze na swali la Jafari. Amesema tula imemwangukia kwenye jicho, alafu akakamuliwa maziwa pale akapona. Ni kweli na anapona kabisa. Na hata baadhi ya wale wanaowapa sumu, wanaokumbana na sumu na wakawapa wengine maziwa ni kweli pia wanafanya nini? Wanapona.
Wanapona.
Sasa nini kinachopelekea wanapona? Hata au Jafari nini kilipelekea akapona?
Akapona.
Kinachopelekea akapona ni tabia ya sumu. Tabia za sumu, kuna sumu zingine ama inaweza ikawa imeangukia kwenye kundi la tindikali au imeangukia katika kundi pia la nyongo au ikawa kwenye kundi lingine sasa la kikemia.
Yeah.
Sasa inapokuwa imeangukia kwenye makundi mawili niliyotaja, tindikali au nyongo, maana yake tindikali na nyongo ambayo kwa Kiingereza inaita acid au inaweza kuwa ni basic. Hizo zote zinaweza zikalegezwa ukali wake na maji, na asilimia kubwa ya kilichotengeneza maziwa ni maji. Kwa hiyo utakuta alipowekewa yale maziwa, labda ile tula ilikuwa na aina nyingi sana ya tindikali au nyongo, kwa sasa sijatafiti, kwa hiyo siwezi kusema kwamba ikoje. Unakuta kwamba kuna uwezekano ikalegezwa makali yake, kwa hiyo lazima shida iliyokuwa imempata itapungua na lazima mtu atajisikia kupona.
Ifungue.
Kwa hiyo ndio sababu pekee iliyopelekea akapona. Sasa turudi kwenye yale ambayo nimeyasikia. Kwa mtu wa mwanzo kabisa utaona kwamba anaelewa kwamba kuna uhatari wa sumu na anachukua wajibu.
Wananchi.
Kitu ambacho hatukumsikia akieleza, hatujamsikia akichukua hadhari wakati yeye mwenyewe akitumia sumu. Anaweka mbali na watoto, akitega panya, anaweka. Hukumsikia akiongelea kwamba na yeye mwenyewe anajilinda kwa maana ya kutumia vifaa kinga. Kwa hiyo utakuta nyumbani mtu anachukua zile pale dawa za panya, anachukua anafungua na mikono yake tu kawaida, na akitoka pale kama mwingine ni mama au ni nani, ataenda kuandaa chakula, kitaingia kwenye chakula na wakati yeye hataelewa. Baadaye watoto watalalamika au watalalamika kwamba kuna maumivu ya tumbo na madhara mengine ya sumu yanatokea. Wale watu ambao wanaweza kuhimili kama watu wazima kama sisi, unakuta kila siku umegusa hivi, baadaye ukajisahau ukala, mwili unatengeneza usugu. Kwa hiyo madhara kwako yanakuwa machache kuliko watoto wadogo. Sasa tuwe na uhadhari mkubwa, kwa sababu kwa watoto, kwa wazee, kwa wajawazito, mara nyingi matukio ya sumu yanakuwa yana madhara makubwa sana. Kwa hiyo tusifanye hata safari moja mzaha au kupuuzia au kuzoea, kwa sababu tunaweza tukaleta uhatarisho wa hiki ambacho tumekiona kwenye familia, watu watatu sita wanafariki. Unajua inaumiza sana, hata ukiwa ni wewe mtu mwingine wa kawaida kama binadamu, ukisikia familia fulani imepoteza watu watatu, watu wanne, kwa jambo ambalo lingeepukika.
Inaweza kuzuilika
Yeah, kwa sababu sumu zote zinaweza kuepukika. Ndio maana zinatengenezwa pamoja na watarishi wake, zinatumika kwa sababu tunajua kwamba uwezo wa kuziepuka upo. Kwa hiyo namna ya kuzingatia ndio kitu cha msingi. Utakuta mtu anaenda ananunua labda sumu, ile sumu akija anahamishia kwenye kifungashio kingine, na kile kifungashio anachohamishia mle kinafanana na chakula. Na huko nyumbani tuna watoto, jana aliona hii ilibeba chupa ya maji au ilikuwa ni chupa ya soda, leo umeweka mafuta ya taa, au leo umeweka mle kitakatishi au kitu ambacho unatumia kwenye kusafishia. Kwa mwisho wa siku kinakuja kuleta madhara, kwa sababu mtu anaweza akakitumia akidhani ni chakula, na bahati mbaya akakumbana na tukio la sumu. Na wote utaona kitu nilichofurahi kwamba wanaelewa kwamba hatua ya kwanza watumie njia wanazozifanya, lakini hatua ya pili ndio iliyonifurahisha kwamba waende hospitali. Mimi ningekuwa na washauri watumie hatua ya kwanza ya kwenda hospitali,
kabla ya pili, kabla ya kwanza ulikuwa unaisema, si ndio?
yeah, badala ya kwanza hii aliyosema anaenda kwa fundi au anatumia kwa mganga wa kienyeji au mtu wa dawa za asili ambazo anazifahamu ambazo hazina uthibitisho wa kuleta matukio chanya. Lakini pia kama unataka ushauri wa haraka, ndio kama nilivyosema, simu yetu sisi muda wote tutamshauri mtu Pindi tu anapokumbana na tukio, anatueleze nimekumbana na tukio liko namna hii na hii, tutamuelezea nini cha kufanya ambacho ni sahihi kuliko yeye kusema kwamba.
Kwa wakati huo.
Na bahati nzuri kwa Tanzania watu wengi sasa hivi wana simu, kwa hiyo mtu anaweza akapiga simu, na kwa sababu haina gharama basi wapige tu simu, tutaelekeza.
Kuna wasiwasi wa walio wengi ni malezi ya pale nyumbani. Mtu mzima ana uwezo wa kujilinda, na mtu mzima pengine anayejielewa vizuri, ambaye yuko makini, ana uwezo wa kulinda hata watoto wake. Lakini hofu na changamoto nyingi pia ambazo siku hizi zimekuwa zikitokea ni kwamba watoto wengi wanakaa na wasaidizi wa kazi, wazazi wao hawashindi nyumbani mara nyingi. Mtu kama huyu ambaye watoto wake wanabaki nyumbani, yeye anakutana nao usiku akirudi, na pengine weekend tu basi, maana akirudi asubuhi anaondoka waenda shule na mambo mengine kama hayo. Anatakiwa afanye nini ili kuilinda familia yake, lakini pia hata kama ana watoto na watu wengine pale nyumbani dhidi ya matukio ya sumu?
Bahati nzuri kila aliyetengeneza bidhaa ambayo ni hatarishi anaweka mazingira ya kutahadharisha, na mazingira ya kutahadharisha atakueleza kwamba hiki kifungashio sio kifungashio hiki kama ni kiuatilifu au hii kemikali ukiitumia itumie katika mazingira haya na haya, uhifadhi katika hali fulani. Maana yake kuna swala pia la kuhifadhi katika vibaya. Ukihifadhi vibaya kwa maana ya kwamba kama kitu kinatakiwa kihifadhiwe katika hali ya ubaridi na sio sehemu yenye joto, anakwambia weka sehemu gani, weka mbali na watoto. Maana yake kuweka mbali na watoto ni kuweka ni sehemu ambayo anafunga madhubuti na watoto wakati yeye anapokuwa hayupo hawawezi kufanya utafiti wa kwenda kufungua wenyewe, kwa sababu tunajua tabia ya watoto. Mungu ameumba watoto wao ni watafiti, wagunduzi. Kwa hiyo na tuangalia pia wakati wewe unatumia viuatilifu au unatumia kitu fulani kwa ajili ya kutakasisha, wewe unapokuwa haupo, mtoto atataka ku practice, kufanya kile ulichofanya, na yeye ajaribu.
Fanya hii.
Sasa anapokuwa anajaribu na hana maarifa ya kujua kwamba hichi anachokijaribu ni kitu chenye uhatarishi kiasi gani, kwa hiyo pana uwezekano wa yeye kwa bahati mbaya kukumbana na tukio la sumu. Kwa hiyo ni vyema basi unapokuwa wewe umetumia hivyo bidhaa, zifungie mbali kusikofika watoto, kama ni sanduku sehemu fulani au store ambapo umefunga na funguo hizo unakaa nazo wewe mwenyewe, uweze kuwalinda wale ambao tunawapenda, maana watoto tunajua ndio taifa la kesho. Sasa unapoona mtu unayetarajia kesho awepo naye anakumbana na sumu anafariki, ni kitu ambacho hakipendezi na hakuna anayekifurahia.
Naam, tumezungumza mengi hapa na umuhimu wa kufahamu elimu kama hizi ni muhimu kwa sababu ya mazingira ya matumizi ya sumu hizi, lakini changamoto imeonekana hasa katika suala la uhifadhi. Wakati tunaelekea kukamilisha, unadhani ni vitu gani hasa vya msingi vya kuzingatia ndani ya familia?
Ndani ya familia kama nilivyotaka kusema, vyakula ni salama, lakini tuelewe kwamba visipoandaliwa katika mazingira salama, visipohifadhiwa katika mazingira ambayo ni salama, tusipofuata masharti ya kufanya kilimo bora au uandaaji bora wa chakula, ikiwemo kuzingatia mambo ya usafi, kanuni za usafi, yote yale machache ambayo tunaona kwamba ni muhimu zaidi kwa usalama, tukiyapuuzia madhara ni makubwa zaidi. Na vile ambavyo tunavitumia nyumbani kama kemikali mbalimbali kwa ajili ya kusafishia, kwa ajili ya kutakasia, kwa ajili ya kujihami na wadudu au visumbufu, tuziweke mbali na watoto wetu. Na pia tumekubaliana kwamba kama tukisikia kwamba vyakula vya aina fulani vinasababisha sumu, tukae navyo mbali. Kwa mfano tunaongelea kasa. Kasa kwa wale ambao ni wavuvi, tumeelewa kabisa kwamba kuna kipindi ambacho kasa wanakula kwenye aina fulani ya mimea ya bahari ambayo hiyo mimea ina sumu. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kuhimili kuwa na ile mimea mwilini mwao kama chakula na isiwaletee madhara, lakini wewe ukimla yule kasa na madhara, unajikuta kwamba unakumbwa na sumu.
Mimea mwilini mwao.
Kwa hiyo vyote vile tuzingatie na tusipuuze, kwa sababu uhai unapatikana mara moja na uhai unapatikana, unaweza ukapotea kwa kipindi kifupi na kwa mazingira ambayo yangeweza kuepukika.
Kwa kipindi
Tusisahau kutupigia simu katika kituo cha kudhibiti matukio ya sumu. Tunaweza tukapeana elimu ambazo wakati ule kwamba muda unakuwa ni mwingi wa kuongea na wewe na kujadiliana katika jambo lolote na ukawa salama.
Pengine irudie.
Nilisema namba, nitarudia tena ni 0800 11 2031.
Nirudie tena ni 0800 112031.
31.
Haya, sasa kuna hili tumezungumza sana na tumezungumza vitu vingi na matukio ya sumu yalivyo, lakini utakuwa shahidi na utakuwa shuhuda, kuna vifo vya ghafla vingi sana siku hizi.
Ndio.
Mtu amelala amefariki hivyo, yani inakuwa ghafla. Mtu labda sasa wanaoishi peke yao anakuja kugundulika siku mbili tatu zimepita.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa pengine anaweza asijue kama amekula sumu, au pengine anaweza akawa hana uelewa sana kuhusiana na masuala ya sumu, pengine ili kuweza kuokoa maisha yake binafsi kama ni yeye, lakini hajui dalili za sumu zinakuwaje, au pengine ni mtoto au jirani yake au mtu wake wa karibu amekunywa sumu.
Ndio. Yeah.
Mtu anajua vipi au nitahisi vipi kwamba kwa hali ninayomwona nayo huyu au kwa hali nilionayo mimi huenda labda nimepata hiyo changamoto ya sumu na pengine niwahi haraka kwenye kituo cha afya? Maana kutokujua hilo pia kunaweza kusababisha madhara makubwa, mtu akakaa kumbe hajui kama dalili zake hizo ni za sumu.
Ya, kuna baadhi ya dalili ambazo huwa hata madaktari wakiziona na wao wanashtuka na kudhani kwamba hili ni jambo litakuwa ni kwa sababu ya sumu, kwamba mtu anapokuwa anaishiwa nguvu kwa mara ghafla, anatapika labda, ama ana dalili ambazo ukimwangalia kwenye mdomo unaona kwamba kuna wekundu kwenye sehemu za midomo, au kuvimba, au unaona kwamba macho yanavimba, au anakuwa na kutapika, kichwa kuuma kwa ghafla na kizunguzungu. Unakuta ni dalili ambazo zinaashiria inaweza ikawa ni tukio la sumu. Ijapokuwa yapo maradhi ambayo mengine ya kawaida dalili hizo zinaweza zikawepo.
Dalili zinafanana na hizo.
Kwa hiyo lakini ni hizo dalili ambazo nimezisema, mara tunapoziona basi ni vyema tukaenda hospitali. Kwa mfano unavyosema hivyo, yupo bwana mmoja niliona tukio lake la mwezi wa 11 mkoa wa Geita, ambapo yeye alikunywa sana pombe. Pombe nayo ni tatizo sana. Alafu akaingia ndani mwake akalala. Kwa hiyo utaona kwamba alivyokuwa amelala ameleweshwa na pombe. Lakini baadaye alitapika. Alivyotapika yale matapishi yakaziba njia ya hewa. Alafu baadaye ikapelekea kifo chake.
Kafariki.
Kwa hiyo utakuta pia ni vyema kuwa na watu karibu, kuwa na watu karibu katika na kuishi vyema na watu na watu wengine ambao wanaweza wakatuokoa kuliko unapokuwa uko peke yako. Maana yake inakuwa ukipata changamoto pia sio rahisi kuokolewa na watu wengine. Hivyo hivyo katika matukio ya sumu unaweza ukaishiwa na nguvu asipokuwepo mtu mwingine karibu na wewe, na ukajikuta unapata changamoto na mwishowe ukashindwa kupata uokozi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatumia pia viuatilifu hivi, cha msingi afuate kanuni. Kanuni zile ni pamoja na kutumia vifaa kinga ambavyo mara nyingi wananchi walio wengi hawatumii na wanasema tu nimezoea. Bahati mbaya baadhi ya sumu, kama sumu ziko katika makundi mawili. Kuna sumu ambazo zinatuletea madhara hapo kwa hapo, yani kwa kiasi kidogo tu ukikumbana nayo unafariki hapo hapo. Lakini kuna sumu watu wanazitumia na madhara yake yanakuwa ni polepole. Baada ya muda mrefu sana ndo tunakuja kuona matatizo mbalimbali, mengine yanasababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo na kansa. Kwa hiyo tusipokuwa makini na hizo sumu, tukawa tunatumia kwa kupuuza kwamba mbona jana nilipiga, juzi nilipiga dawa. Kwa mfano wale wenzetu walio kwenye mambo ya kilimo, ukienda kule wanatumia viuatilifu, anapiga kiuatilifu bila kutumia vifaa kinga, anapiga kiuatilifu, hatumii, hasubirii ule muda upite kabla ya kuvuna.
Ndio avune
Anavuna siku hiyo hiyo, kesho yake analeta kwenye soko, kwa sababu anasema mimi situmii.
shamba soko.
Kwa matokeo yake analeta tena madhara kwa watu wengine ambao hawana hatia, ambao inakuwa sio sahihi. Na wanaowaletea madhara ndio ambao pia anawategemea yeye kama soko. Naam.
Naam. Asante sana, tunakushukuru kwa elimu hii ambayo umetupatia Yohana, na pengine labda kama una kitu cha mwisho cha msisitizo kabla hatujamaliza.
Madhara ya sumu kwa nchini kwetu sio makubwa sana, lakini pindi yanapotokea mara chache yanakuwa yanasababisha simanzi, huzuni na sintofahamu kwenye jamii. Kwa hiyo ili tuweze kuepukana nayo, wito wangu ni kwamba tukitumia kituo cha kudhibiti matukio ya sumu, kwa sababu serikali inagharamia uwepo wa hichi kituo na inahakikisha kwamba kuna utaalamu wa kutosha kuweza kusaidia wananchi. Kwa hiyo wananchi watumie kituo chetu, lakini zaidi sana tuzingatie kanuni za matumizi ya bidhaa mbalimbali. Utaona kwamba wananchi walio wengi hawasomi taarifa zilizoko katika bidhaa mbalimbali wanazozitumia, iwepo bidhaa vya vyakula Na iwepo bidhaa pia hizi ambazo tunazitumia kama za kemikali na visumbufu mbalimbali. Kwa hiyo tukijenga hiyo tabia tutakuweka kwamba tutajipunguza madhara ya sumu, kwa sababu pia haipo namna ambayo sisi tutaweza kuziepuka kutokuwa nazo, kwa sababu kuna visumbufu, kuna vitu viharibifu, na ili tubaki salama pia inabidi tuwe na hizo sumu ili tuweze kuzitumia. Kwa hiyo wito wangu ni matumizi sahihi ya kituo cha kudhibiti matukio ya sumu kwa muda wote, ili sisi tuweze kuwasaidia wananchi wetu wakawa salama. Ndio.
Naam, tunakushukuru sana Yohana, asante sana Yohana Goshashy ambaye ni msimamizi wa kituo, msimamizi kutoka kituo cha kudhibiti matukio ya sumu kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko.